Saa 2 asubuhi sisi tupo Taifa.
Saa 2 Game saa 10 wewe saa 2.
Asubuhi tu saa 2 sisi tunajua ndio ubaya ubwela.
Lakini unauzungumzaje mchezo usiku?
Mchezo kwa tathmini inaonekana kwamba sisi mchezo tushaumaliza. Bado pale tunaenda kuwakilisha tu. Na ndio maana hata msemaji wetu wa Mediali jana alituambia kwamba tujitokeze kwa wingi, sisi ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wao kama management washamaliza majukumu yao na sisi kama mashabiki tunaenda kumaliza majukumu yetu siku ya Jumatano.
Umesema mchezo mmeumaliza vipi? Bado hujacheza.
Mchezo ni maandalizi. Mchezo ni maandalizi, tumefanya maandalizi ya kutosha kwa sababu benchi yetu la ufundi tunaliamini, lakini vile vile wachezaji wetu tunawaamini, na ndio maana tunatembea vifua mbele kwa kusema kwamba game tumeshaimaliza.
Wachezaji unawaamini? Nini unaamini kwa wachezaji wetu?
Ya, asilimia mia mia. Kwamba kwa sasa hivi kila mchezaji kwanza ana hamasa na kila mchezaji ana uhitaji mchezo. Umeshaelewa? Ukimwangalia kwamba Leonel Ateba, ukiangalia kwamba Che Malone Fondoh, yaani kila mchezaji yupo vizuri na kila mchezaji anacheza kwa bidii zake zote 100%, na ndio maana tunasema kwamba game tumeshaimaliza. Yeah.
Kwa hiyo anakufa ngapi?
Eh?
Anakufa ngapi?
Yaani hapa tumemwonea huruma kabisa, tumemwonea huruma basi tatu.
Tatu.
Yeah. Kama le watani wetu wa jadi walivyopigwa na Pamba, na sasa ndio tutarudishie.
Pamba tena wakati Tabora.
Tabora, ya, hii furaha yangu ni furaha nimeshapagawa.
Yupo.
Si unajua tena? Ndio hivyo.
Mtani kupigwa tatu wewe ulifurahi kinyama.
Sana sana sana, yaani siku ile nimekesha baa, nitalalaje?
Kulala.
Nimekesha baa. Si unajua? Mtani kashapotea, kashapotea, kashapotea.
Sasa hivi kashuka ipo nafasi ya tatu.
Umeona eh? Wenyewe shahidi.
Na ile furaha yenu.
Ya, sasa sisi pale kileleni.
Nataka
Kileleni hatushuki mpaka hamna.
nani atawatoa? Hayupo.
Hayupo, hayupo. Yeah.
Basi ka enjoy.
Saluti.